Watahiniwa kote nchini leo wamefanya mtihani wa vitendo wa kemia siku ya tano ya KCSE. Akikagua shughuli ya usambazaji wa karatasi za mtihani katika ofisi ya naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kikuyu, katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang amewataka wakuu wa shule na wasimamizi wa vituo vya mitihani kulinda kazi zao kwa kuepuka kujihusisha na udanganyifu.
Around 2-3 schools where you get our colleagues trying to sneak in information to children. And you are already a principal, you're already running a school. I don't know what else you would want to risk your career to an extent that you do some of these things.
Alitangaza kuwa kumekuwa na matukio 11 ya watahiniwa waliojaribu kuingiza rununu na bidhaa nyingine za kieletroniki katika vituo vya mitihani.
There have been few incidences of real isolated incidences of telephones. I think across we might have had around 11 cases, I think.
Aidha, aliwaonya wakurugenzi wa shule binafsi kuwa watachukuliwa hatua kwa kutowasajili wanafunzi kama ipasavyo chini ya sheria ya Baraza la Taifa la Mtihani.
All our children, all, be they in private schools and those in our public schools, we pay for exams. Government pays for exam. And therefore there is no reason why anybody would not do it. There was a school in Eldoret which never did it, and already the director and the owner of the school are already in court.
Kuhusu mazingira bora kwa watahiniwa, Kipsang amesema wizara inaendelea kupunguza idadi ya maafisa wa usalama. Harriet Chimea, K24.